Najua sitachukua muda mrefu na vitu vingi kuzungumza, lakini nataka niseme maneno mawili au matatu ambayo naamini yatachangia katika hayo ambayo mtakuja kupewa katika mafunzo yenu. Sisi kwa upande wa Baraza la Wawakilishi au nikiwa mwakilishi wenu, mambo haya kwa kweli yameanza kuzungumzwa barazani na serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi ambayo pia ni iliyokuwa madarakani sasa hivi ikiongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, wameanza kwa spidi kubwa sana kulisimamia swala la udhalilishaji. Lakini swala hili la udhalilishaji haliwezi kufanikiwa kwa serikali pamoja na sisi kwa upande wetu wa kutunga sheria ikiwa huku chini mafunzo kama haya hayapatikani. Kwanza vijana mtambue haki zenu, vijana muelewe na muweze kujenga ufahamu ni kitu gani ambacho sasa hivi katika umri wenu mnatakiwa mkikamate. La kwanza, mnatakiwa mtambue kwamba elimu ndiyo mfunguo wenu wa maisha. Kwa hiyo masuala yote ambayo yanakuwa hayana maana, masuala ambayo yanawaharibia, masuala ambayo nyinyi wenyewe kama vijana hayawatasaidia kuwa hazina yako katika miezi, muda, miaka wa mbele, basi watakuwa kuepukana nao kabisa. Kwa ndugu zetu wakina mama au ndugu zetu wasichana, haya mambo yote, kwa sababu swala la mimba ni sasa, ukitaka kupiga makofi unahitaji mikono miwili, kwa hiyo lina pande mbili, kwa mwanamume na pia kwa mwanamke. Kwa hiyo haya yote natakiwa nyote kwa pamoja muachane nayo kabisa, msikae mkajiingiza katika mambo haya. Lakini pia na mnapokaa huko mitaani na makwenu, kama unakuwa una jambo unahisi unataka kulizungumza, basi usione tabu kuongea na mzee wako, ikiwa baba au ikiwa mama au kaka yako mkubwa, kwa jambo ambalo unataka kuzungumza. Na ikiwa unamjua rafiki yako anahitaji msaada, basi mtafute kiongozi pia wako wa skuli, kwa mwalimu mkuu wako, nenda kwa mwalimu wako wa darasa, mwambie naomba nizungumze na wewe, kuna jambo fulani fulani fulani, na hisi hili litakuwa lina umuhimu wake kuweza kusaidia. Lakini pia kwa vijana wetu sisi wa wilaya kati hapa na skuli yetu ya Dunga, mnapozungumza katika mafunzo yenu mbalimbali ya darasani mnatosoma hapa kwenye skuli yenu, kuanzia nyinyi hasa form 1 mpaka kuja juu form 4. Mnapokaribia kumaliza form 4 kwenda mbele, ni katika awamu yako ya mwanzo ya maishani kwako sasa, ambapo unaanza kuchukua hatua mpya. Ukifaulu unakwenda zako form 5 and 6 ambao ni level. Toka hapo tena unaanza kwenda zako chuoni. Kwa hiyo katika hizo hatua tatu unatakiwa mnyote mlioko humu ndani mpambane muweze kuvuka haya madaraja. Kwa hivi vishawishi ambavyo vinatokana nyinyi na kuja kuviona mbalimbali, basi muepukane navyo. Makofi basi. Haya. Makofi mnajipigia nyinyi wenyewe kwa sababu mlikuwa mnanisikiliza. Lakini pia nataka niseme siku hizi kuna mambo ya utandawazi, tunasema mitandao, kuna simu, mnaangalia TV, mnaangalia mziki, wengine mnajua mnapenda Bongo Flava, kuna Zenji Flavor, mtaangalia kuna Bongo Film, kuna mambo ya filamu za Kinigeria. Filamu ni masuala ya uigizaji, ni uigizaji ambao hauna ukweli, lakini unatoa uhalisia, ubunifu, mkaangalia. Kuna mengine ni ya kujifunza, kuna mengine hamtakiwi kuyaangalia. Na pia kuna mengine pia mkiangalia hata katika sinema za kizungu pale juu unakuta kitu kimeandikwa kinaitwa PG, manake parental guidance. Kwa hiyo kuna sinema hutakiwi kuangalia kama hujafika umri wa miaka 18. Kuna sinema hutakiwi kuangalia kama hujafika umri wa miaka 15. Na kuna sinema hutakiwi kuangalia kama hujafika umri wa miaka 12. Na kuna sinema hutakiwi kuangalia kama hujazidi umri wa miaka 8. Kwa hiyo kama una ndugu yako nyumbani unahisi anaangalia sinema ambapo inaonyeshwa kwenye TV na umri sio wake, unaambia bana, hii hutaki kuangalia, unazima. Kwa sababu kwa ndugu yako mwenye umri wa miaka 8 akaangalia sinema ya vita usiku anaota. Akiangalia sinema ya kutisha usiku anaota. Sasa kuna sinema nyingine ambazo pia ni kwa ajili ya watu wazima kuangalia. Utakuta kuna sinema za kimapenzi, baba huyu kijana akapendana na huyu, kama sinema za Kihindi utazikuta huyu anapendana na huyu, wanatakuja kuoana, mara huyu kajiua. Sasa sinema zile zina umri wake pia kuangalia.
Uwezo ukamkuta mdogo wako wewe kama uko form 1 na form 4 anaangalia sinema, yeye ana miaka 12 anaangalia sinema ya miaka 18. Kwa hiyo unamwambia, unamshika hop, unamshika sikio au unamuita baba kaa kusikilizi au unaizima TV. Naambia hii sio kwa umri wako, hii sinema ni kwa ajili ya watu mzima. Na haya msikae mkaangalia mkasema ni ya kawaida. Hapana. Usiruhusu, kwa sababu kile anachokiona yeye ndo atakuja kujua. Kwa kila kitu kina muda wake. Ukitaka kwenda kucheza dansi, unapenda mziki, una muda wake. Inapofika kule mjini sisi tunaita children party. Unakwenda saa 10 mpaka saa 12. Sawa, hapo una miaka kati ya miaka 10 na 13, 14. Unapofika umri wewe una miaka 15 unaongezewa kidogo pengine mpaka saa 1 au 12:30. Lakini haiwezekani mtoto ambaye ana umri wa miaka 16 yuko nje mpaka saa 4 za usiku.